Now we go to another thing.
Sasa tunaenda kwenye kitu kingine.
And I know this one I won't tarry long because it's for New Year.
Najua hii sitoongelea sana kwa sababu ni ya mwaka mpya.
This is Mozambique.
Hii ni Mozambique, kinachoendelea hapo.
What is happening there? I was praying,
Nilikuwa naomba
and as the riots are going on,
na vita inavyoendelea, maandamano yanayoendelea,
I saw a beast. A beast.
nimeona mnyama.
This beast had two heads.
Huyu mnyama ana vichwa viwili
And he stood at Maputo. I don't know, they call it, is it Maputo? In Mozambique. Maputo, like this.
na amesimama Maputo, na alivyosimama
Two heads. And as he stood, he took a paper,
alichukua karatasi
had a map of Africa.
ikiwa na ramani ya Afrika,
And I was seeing what he was doing.
na nikaona alichokuwa anafanya.
He said, after I'm done with Mozambique,
Akasema akimaliza Mozambique
he took like, these are like pins.
alichukua kama pini
And he put them in three other countries he will go.
na akachoma kwenye nchi nyingine tatu,
It will go. That what is happening in Mozambique
kwamba kinachoendelea Mozambique
is going to happen everywhere.
inaweza kutokea kila mahali kwenye maeneo mbalimbali, kutokea South,
In various places. Starting south, east of Africa,
mashariki mwa Afrika,
and even some, I don't know if you call it Central Africa.
Afrika ya Kati.
So he put a pin like that.
Kwa hiyo alichoma pini huko huyo mnyama.
That beast. This is the beast that is causing these riots right now. This thing is happening in Mozambique.
Huyo ni mnyama ambaye anasababisha haya maandamano ambayo yanatokea Mozambique muda huu.
If you don't know spiritual things, you'll think I'm joking.
Kama hujui vitu vya kiroho unaweza ukafikiri natania.
As much as it's worse right now,
Ilivyo mbaya zaidi sasa hivi,
it will seem like everything was calm.
ilionekana kama kila kitu kimetulia kwa muda.
For a moment, that's the moment where the beast left.
Huyo ni muda ambao huyo mnyama aliondoka.
The beast will leave and go to another country.
Huyo mnyama ataondoka.
Gunshots rang out in Goma on Monday as the Congolese army and its allies fought Rwandan forces and Rwandan-backed M23 rebels in the North Kivu city.
Regards the security situation in the city of Goma and the presence of the Rwandan army, we wish to reassure the population that following the president's instructions, the government is continuing to work to avoid carnage and the loss of human life in light of Rwanda's obvious intentions.
Sasa kuna shinikizo kubwa kutoka kwa jamii ya kimataifa kwa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurejelea mazungumzo ya kutafuta amani, huku mapigano makali yakiwa bado yanaendelea mashariki mwa Kongo, ambapo mashindano makali ni kudhibiti mji wa Goma. Hali ya sintofahamu inazidi kushuhudiwa huku milio ya risasi ikisikika katika baadhi ya maeneo ya Goma. Kundi la waasi la M23 linakabiliwa na jeshi la FARDC linaloshirikiana ama kusaidiana na makundi ya wapiganaji yanayounga mkono serikali.